Mama Mandela, unataka kuniambia Mandela sio mtoto wangu?
Ndio Baba Mandela.
Unasemaje?
Mandela sio mwanao. Na pia nimeamua kuliweka wazi ili mnisamehe. Na pia hawa watoto ni ndugu, wasioane.
Jumbe, nahisi mwanamke kachanganyikiwa. Naomba tuzungumze kilichotuleta hapa.
Jamani, mbona mimi siwaelewi? Ina maana unataka kuniambia Mandela ni kakangu?
Ndio. Mandela ni kaka yako. Huyu ndo mwanangu.
Msipate tabu juu ya hili. Huu ni wakati wa sayansi na teknolojia. Jambo hili linaweza likapatikana ukweli wake, lakini ni gharama kubwa. Kuna vipimo vya DNA. Vipimo hivyo vikifanyika, basi itajulikana huyu ni mtoto wa nani na huyu ni wa nani. Ndipo kila mtu atakuwa amepata ukweli wa jambo hili.
Mjumbe, mimi naona kama maigizo hapa, kwa sababu kilichotuleta ni tofauti kabisa, wala tukutegemea kabisa kuna mambo kama haya. Lakini naye kwa kuwa mmeshauri jambo zuri kwamba tukapime swala la DNA, hizo gharama zake nitazigharamia. Lakini ndio hivyo, ni kitu cha ajabu kabisa ambacho hakiingia akilini kabisa.
Hivi ikijulikana Mandela ni kaka yako, utafanyaje?
Sijui hata nitafanyaje Ruby. Labda huyo tusubiri kesho majibu hospitali tuone atakuwaje. Maana mpaka hapa sasa hivi sina la kufanya.
Maskini, hadi nakuonea huruma.
Ndio hivyo, ngoja tuone itakuwaje.
Mama Mandela, kama kweli umenichezea karata tatu na nikagundua Mandela sio mtoto wangu mimi, unakwenda kwenu na talaka itafuata nyuma.
Ni bora liwe hivi kuliko hili lililotaka kutokea.
Endelea kushoboka na huo mdomo wako, kwani kesho sio mbali, litagundulika tu.
Kaka, punguza kuwaza, hutaki kuwaza hivyo. Ukijua kweli wewe sio ndugu yetu utatuacha.
Za asubuhi.
Wenzangu wako wapi?
Mbona wamepimwa wameshaondoka wale? Ila nimewambia mje baada ya mwezi mmoja.
Sawa, kwa asante.
Na hiyo pambo anaweza kuondoa tu.
Ah, hamna shida.
Yeah.
Haya, asante.
Okay.
Haya, mpaka tarehe hiyo basi.
Okay. Shukrani.
Hivi ikija kugundulika mimi sio mtoto wa hii familia, si nitaaibika mimi? Lakini sitaki hii nitokee. Nitaanzaje kwenda kuishi kwenye familia kimaskini kama ile? Marafiki zangu watanionaje? Lazima nijihami juu ya hili.
Pole sana kaka.
Asante mzee.
Lisa aliniambia kwamba walikupiga sana mpaka wakupeleka hospitali. Na kumbe haikuishia hospitali tu. Kumbe kulikuwa na mambo mengine tena ya kupima DNA.
Mzee, naweza kusema hii issue ni ngetwa. Kwa sababu kinachoniumiza kichwa mimi, endapo vile vipimo vikaja vikaonyesha kwa mimi sio mtoto ambaye wa hii familia iliyonilea, nini kitatokea?
Unajua wewe kwa sasa hivi hautakiwi uwaze sana. Eh? Kwa sababu ukiwaza sana utajikuta umekuwa chizi. Wewe cha msingi inatakiwa tu uvute subira. Si unaelewa vizuri? Okay, sawa. Mimi ngoja kwanza niende nyumbani, maana nataka nikatafute chumba, nataka nihame.
Nataka utafute chumba uhame?
Nataka nihame sababu bana pale ninapoishi bana mimi sipafurahii kabisa yani. Na imefikia hatua yani mpaka mimi naamka asubuhi na nakutana na mayai mlangoni.
Haya mambo ya kishirikina tu, mambo ya Uswahili.
Ndio hivyo, yani ni ushirikina yani.
Utahama nyumba ngapi? Unajua kila nyumba ukienda, mradi sio kama Uswahilini tu, utakutana na haya haya. Mimi nakushauri usiame. Mimi nitakupa mbinu kitu gani cha kufanya basi.
Sio rahisi kama unavyofikiria. Kumbuka mimi ni mtumishi wa serikali. Na mbali na hapo, hii ndio sehemu inanipatia riziki mimi na familia yangu. Siwezi kuchezea shilingi hata siku moja.
Dokta, kuongea kote kweli umeshindwa kunielewa? Unakataa hela? Alafu isitoshe, kwani kuna kazi gani ngumu hapo? Eh? Inachotakiwa wewe ni kusema kwamba hakuna aliyebadilishiwa mtoto. Hivyo tu basi.
Okay. Nimeamua kusaidia. Lakini naomba iwe siri yetu.
Sawa dokta.
Endapo siri itavuja, nitapoteza kazi na jela itanusu.
Sawa dokta. Usijali. Najua siri ikivuja na mimi nitakuwa nimejaribia pia.
Kuwa mwangalifu.
Asante sana dokta.
Jamaa, wanamtaka nini kaka wa watu? Jana wamwekea mayai, leo kuku. Tena isitoshe kuku mwenyewe anairizi.
Nani kamwekea kuku Kabogi? Ina maana kuna mwanamke mwingine anamtaka? Na kwa nini atumie njia kama ya kwangu?
Kwa hiyo mmeamua mwanzie na mayai halafu mnamalizia na kuku. Safi sana.
Sasa subiri niwaonyeshe maajabu ya dunia. Na mtajua kwamba mimi ni Msukuma wa kutoka Shinyanga. Subiri. Sasa mjui kwamba mimi ni nani? Leo mtanitambua vizuri. Kia tuelewani vizuri. Sasa ni mwaka huu ndio mtanitambua kama mimi ni nani. Mbavu sana. Hii ni kelele, nakupiga leo. Sasa hapa yajayo yanafurahisha. Tena nataka mweke mbuzi kabisa, tena mbuzi yule mwenye mapembe yule nitamchinja na nitamla mimi mwenyewe. Ndio mtajua kwamba mimi ni nani.
Hii.
Kweli maajabu ya Firauni.
Kesho mje mniwekee pombe na mimi hapa. Mimi siniwekee kuku, mkila kuku mimi natapika.
Nashukuru sana kwa kuniwekea kuku. Na tena naomba kesho mweke mbuzi kabisa. Alafu mkiona sirogeki weka hata tembo, yani ikiwezekana weka hata twiga. Mimi nitachinja, nitapiga. Ndio utajua sasa kwamba mimi
Ha! Hivi kumbe uko serious eh?
Mimi nimetoka Shinyanga. Naelewa bwana.
Huyu bwana atakuwa mroho. Wewe unakula vitu vya watu.
Wewe kwenda zako wewe.
Kwani vipi bro? Huyu amekula ule kuku aliyokuwa amefungwa lilizi hapa.
Wewe.
Huyu bwana.
Bwana. Mnaniangalie, ninapiga.
Na safari ukicheza atakuwekea pilipili hapa. Sasa utakula utaacha.
Angalia, napiga.
Mbona umekuja mwenyewe? Mume wapi?
Nimepata dharura kidogo. Nimesema nichukue tu majibu, hakuna wasiwasi.
Okay. Vipimo vimesharudi kutoka kwa mkemia mkuu na ninayasoma kama ifuatavyo. Vipimo vyetu vinaonyesha kwamba ni kweli Mandela ni mtoto wa Kisonge. Hayo ndio majibu yetu.
Toka twende. Twende huko. Nasema hivi, huyu lazima aondoke hapa kwangu, sitaki kumuona. Sitaki kumuona kabisa. Kwa nini anichezee karata tatu huyu?
Punguza jazba mzee.
Nasema hivi ataondoka kwa sababu mimi najisifu kwa wenzangu na dume la mbegu pale nyumbani. Halafu kumbe Mandela sio mtoto wangu.
Hili jambo lazima zikae familia zote mbili ili tujue nini cha kufanya. Watoto hawa walishakuwa wamezoeana tokea zamani.
Halafu wewe utanitambua.
Yaani hata siamini kama kweli mkitaka kuoana kaka na dada. Grace atakuwa kafurahi asivyompenda Mandela.
Kafurahi wapi? Sasa hivi yuko ndani kajifungia. Yaani amepoa mpaka namuonea huruma. Anawaza jinsi ya kwenda kuanza familia mpya na maisha mapya.
Maskini.
Alafu nimekumbuka kitu. Kuna bahasha nimepewa na dokta nimpatie.
Kweli?
Kweli?
Huenda alitoa rushwa. Usiguse, mpe kama ilivyo.
Ngoja nikampatie sasa hivi.
Aya, poa.
Nakuja sasa hivi.
Aya, poa.
Mzigo wako hapa, nimepewa na dokta nipatie.